Ni habari kwanza.
Of course siku ya leo kama utakuwa umepita pita kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa kule Instagram ni story ambayo inamhusu Babu Tale kumwomba Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa na msanii wake pale WCB, namzungumzia Zuchu. Sasa watu wengi wameweza kuweka maneno yao, wameweza kuweka comment, and of course Babu Tale ameweza kufunguka kwamba siku ya tarehe 31 mwezi wa 12, yani kuelekea mwaka mpya, kutakuwa na show ambayo itafanyika Tanzania. Sasa aliposikia hiyo taarifa, yeye mwenyewe kwa mujibu wake ambaye ameweza kuandika Instagram, aliweza kusema kwamba aliweza kuiforce ofisi ili iweze kukubaliana na show hiyo, and of course ofisi ikaweza kukubali. Sasa we all know kwamba kila mwezi, I mean kila mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 ni birthday ya Babu Tale. Babu Tale ni boss wa Diamond Platnumz. Sasa siku ya birthday yake ameweza kumuomba Diamond Platnumz aweze kusherekea birthday yake kwa kumpa zawadi, kwa sababu zawadi ya magari na zawadi ya nyumba kwa Diamond Platnumz ni kitu cha kawaida kabisa. Sababu Tale ameweza kufunguka kwamba zawadi ambayo kwake itakuwa smooth kabisa na itakuwa zawadi pendwa ni Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu. Then hiyo ndoa iwahusishe watu wanne tu na watu wawili kama mashahidi, then itakuwa poa kabisa na itakuwa show kali kabisa. Na akasema kwamba baada ya hapo then waende kuperform show wakiwa wawili na nyimbo yake pendwa kabisa. That's why Babu Tale ameweza kukazia mkazo sana kuhusiana na swala Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu. Kama ninavyokumbuka kwamba siku ambayo Manara aliweza kumuoa mke wake, pia Babu Tale aliweza kuweka comment kwamba Diamond Platnumz atamuoa lini Zuchu. So that's why inaonyesha kwamba Babu Tale ameweza kuielewa sana ikapo na anatamani bwana waweze kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Comment yako ni nini kuhusiana na swala hilo? Let me know on comment section, uniambie ni sawa Diamond Platnumz kumuoa Zuchu then waweze kusherekea kutokana na Babu Tale tu kuweza kutaka, au unaona ni sawa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu kama anayekubali kapo? Unaweza ukaniambia hapo on comment section. And of course story nyingine ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pia, ambaye ameweza kumake headline sana of course kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua mshikaji anaendelea kudrop kila siku, yani kuna namna ameweza kujipata, sisi ndio. Sasa mshikaji wetu Diamond Platnumz ameweza kuonekana kama ana ukaribu fulani hivi na The Game. Kama tunavyojua The Game ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa worldwide, and of course ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuacha legacy kwenye industry ya music worldwide. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuonekana, vimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kuwa na ukaribu na The Game, ukaribu ambao mashabiki wameweza kusema kwamba inaweza kupelekea kutoka ngoma ya The Game na Diamond Platnumz. And of course mashabiki wengi sana wameweza kusema kwamba swala hilo liweze kutimia kwa sababu itakuwa ni moja kati ya njia ambayo itaendelea kumpush Diamond Platnumz na kuweza kutangaza muziki wa bongo mbele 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 zaidi. And of course comment ya The Game ilikuwa inasema, aliweka vimotomoto fulani hivi, then Diamond Platnumz akaja kumjibu kwamba yes, no ready for us. Of course aliweza kumaanisha kwamba anavyotarajia kufanya show nchini Kigali kule Uganda, Rwanda, Disemba 23, 2022, ambapo Diamond Platnumz akajibu komenti hiyo kwa kusema kwamba hawapo tayari kwa ajili yetu, ujumbe ambao umeashiriwa kuwa kama wana jambo kali baina yao, kama kuna jambo zito ambalo linakuja. On to the next one, we all know kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya mshikaji wetu Harmonize kuweza kuachana na mke wake Kajala. Kajala bwana, dada yetu right now yupo single na anakuambia kwamba yuko tayari kwa mpya, si ndio? Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana ni kuhusiana na beef ya Kajala pamoja na Baba Levo kuweza kujibizana kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya comment ambayo Baba Levo aliweza kuiandika kuhusiana na couple ya Harmonize na Kajala ni kwamba wawili hao walikuwa wana mpango tu wa kumpiga hela Harmonize. Sio maneno yangu, ni maneno ya Baba Levo ambaye aliweza kuongea hivyo. Sasa Kajala bwana kukaa kimya, akaja kumuingilia DM Baba Levo, and of course aliweza kumjibu. Sasa Baba Levo Kaweza kufunguka kwamba nimepokea matusi ya nguoni and of course ni makali sana DM kutoka kwa dada yangu Kajala, lakini nimemsamehe, najua akapatwa na muhao 100%. Kama unavyojua bwana, muhao ni hashtag ya mshikaji wetu Baba Levo ambayo anakuwa anaitumia sana. So amesema kwamba DM za Kajala ameweza kuzipokea, lakini kwake ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu anajua Kajala kaweza kupatwa na muhao. Of course twende mbele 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 kabisa, on to the next one, mbele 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 kabisa mpaka kule nchini Nigeria kwa mshikaji wetu ambaye anafanya poa kinoma noma right now, akizungumzia about shows, about ngoma ambazo anakuwa anazitoa, muonekano, lakini pia video. Namzungumzia Asake. Sasa Asake alikuwa na show yake kule London ambayo ilikuwa show ya kinyamwezi kabisa, ameweza kufanya show yenye unyama mwingi sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumtokea mshikaji wetu, kipindi yupo kwenye stage aliweza kucheza cheza zini akaachia mguu, swali yake ikaweza kuachia bwana mbele ya mashabiki. Sasa hiyo style ambayo alitoka nayo, man, it's so amazing. Sasa mshikaji wetu ameweza kutrend sana na video yake imeweza kuonekana ikitrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana swali yake ikitatuka maeneo ya mbele, si ndio? Sasa watu wengi wameweza kuweka maneno yao kwamba ingekuwa wewe hiyo situation ungeipokea vipi. Lakini pia kwa upande mwingine mshikaji wetu Wizkid ameingia mitini tena kwenye show yake. Of course sio mara ya kwanza, kama tunakumbuka vizuri Wizkid ni hapa katikati amekuwa na maenge mengi sana kwenye show. Sasa mshikaji wetu alikuwa anataka kufanya show kule nchini Ivory Coast ambayo show iliweza kuandaliwa, mashabiki waliweza kuingia kwenye shows I mean, lakini pia tickets zilikuwa zishaanza kuuzwa and of course zilikuwa zinaenda sold out. Sasa mshikaji wetu kabla ya show, baada ya muda mfupi kabla ya show aliweza kuandika kwamba kutokana na sababu za kiusalama basi show hiyo inaahirishwa na show hiyo itaweza kufanyika wakati mwingine tena, ataweza kutangaza wakati wa kuweza kufanya show. And of course amesema kwamba atakuja kufanya big show na kila kitu kitaweza kuenda poa. Huyo ni Wizkid bwana, ameweza kufunguka hivyo. Nini maneno yako kuhusiana na Wizkid? Ni kweli anazingua au imekaa vipi, si ndio? Ilikuwa ni headlines za habari kwanza. And of course mimi naitwa Bullet Panther, unaweza ukaniita Mtanzania. Weka comment yako, weka maneno yako, then tuende kwenda sawa, si ndio? Na kama mara ya kwanza unaweza ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata headline kama hizi. Until next time, I'm out here.
Hii ni Habari Kwanza.